Kukiwa na mambo mengi ambayo yanaiburiwa kuhusiana na klabu ya Simba, kukiwa na mambo mengine ambayo yamekuwa yakielezwa kwamba klabu ya Simba ndani ya msimu ujao wanahitaji kufanya mambo makubwa, yani wanahitaji kufanya marekebisho kwenye kikosi chao. Na hayo maneno huenda yakawa kweli kwa moja kwa moja kwamba Simba msimu ujao tukaona kikosi cha kiutofauti, kwani tayari kuna wachezaji ambao ukiwatazama unawaona kama hawawezi kuondoka, yani wanaweza kuwepo kwenye kikosi cha msimu ujao, lakini wapi, klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao imepanga kuwaondoa. Kiungo wa Simba Rally Bwalya, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu ndani ya klabu hiyo, lakini tayari uongozi wa klabu ya Simba unapiga deal kuhusiana na mchezaji huyo. Taarifa ambazo zimeripotiwa huko nchini Afrika ya Kusini ni kwamba klabu ya Simba imemuuza kiungo wao kutoka nchini Zambia Rally Bwalya kunako klabu ya AmaZulu. Bwalya amesaini mkataba wa miaka miwili kunako klabu hiyo ya AmaZulu inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Taarifa kwamba zinaeleza klabu ya Simba itaachana na Bwalya mwisho wa msimu huu. Wengi huenda walikuwa wanadhani kwamba Rally Bwalya alisaini mkataba wa miaka miwili, lakini hapana. Rally Bwalya alisaini mkataba wa miaka mitatu kuichezea klabu ya Simba, yaani tarehe 15 Agosti 2020, ya maana kwamba angeitumikia Simba msimu wa 2020 2021, 2021 2022, 2022 2023, ya maana kwamba angekuwepo pia Simba kwa msimu ambao unafuata. Lakini baada ya klabu ya AmaZulu kutuma ofa ndani ya klabu ya Simba, hivyo uongozi ukaona isiwe vyema kuendelea kusalia naye kutokana na mkataba ambao amesalia nao wa mwaka mmoja, hivyo wakakubali dili hilo. Na taarifa ambazo zimetoka huko Afrika ya Kusini ni kwamba tayari amesaini mkataba kunako klabu hiyo, hivyo muda wowote klabu ya Simba itatangaza kumuuza mchezaji huyo. Na kumbuka kwamba Bwalya amewahi kuichezea klabu ya Zanaco ya huko nchini Zambia, lakini pia Power Dynamos ambayo alisajiliwa na klabu ya Simba na baadaye ndipo alipojiunga na klabu hiyo. Hivyo mambo yanaelekea huko kujiunga na klabu ya AmaZulu, na tayari klabu ya Simba imeanza kuwatazama baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Na hiyo ndio taarifa. Unadhani Rally Bwalya alistahili kuondoka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba au Simba wangeendelea kumtumikia kwa msimu mmoja? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.